Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
Kwamba kumekuwepo na baadhi ya halmashauri ambazo zinabadilisha fedha ya TASAF kwenda matumizi mengine bila utaratibu maalum. Fedha inafika kwenye halmashauri, lengo lake iende kwenye vijiji wanaostahili wapate zile fedha, lakini kwa utaratibu ambao sio mzuri, sio wa kifedha, baadhi ya wakurugenzi wanahamisha fedha hizo kinyume na utaratibu, wanazipeleka kwenye matumizi mengine, kwamba baadaye atazirudisha. Kweli baadaye wanazirudisha, lakini wananchi wanaumia kwanza, au kabisa hazirudi, zinapotelea huko. Tabia hiyo ikome, tabia hiyo ikome. Wananchi wapate fedha wanazostahili, ambayo ndio lengo la Rais Magufuli na serikali yake. Magufuli oye! TASAF oye! Lakini waombe nyie nao wapate hizo fedha na misaada mingine, mtumie vizuri. Ukipewa zile fedha usiende kununua pombe, usiende kwa mambo hayana maana. Saidia familia yako wapate chakula, wanao waende shule, waende kliniki wapimwe, mpate manufaa ya mfuko wa TASAF.
Katika kunusuru kaya maskini hapa Namela, mnazizungusha ile mbegu ambayo tunaipanda inazaa matunda. Wana Namela oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Naitwa Abdalla Ismail Ahmad Chungwalu.
Ndio.
Ni mwanakijiji wa kijiji cha Namela. Baada ya kupata elimu kwamba hizi pesa mnataka mzitumie hivi na hivi na hivi, nikaona la kufanya sasa. Nikaanza kununua mfugo. Nikaanza na mbuzi hao wawili. Hao mbuzi maana yake ni kwamba wanazaana. Mpaka kufikia hivi leo hivi na mbuzi hao 17.
10 na
17. Lakini kama haitoshi nao kuku pia. Kuku nilipata mmoja tu. Lakini wamefikia angalau sasa 20. Lakini hata hiyo tunauza uza hivyo hivyo. Vile vile nikaona bado sijaridhika. Nyumba ninayoishi ndio hii hapa ya kwangu. Lakini sasa nifanyeje ili niibadili? Nikaona afadhali nianze nikipata kiasi fulani cha pesa, nyingine natumia, nyingine nasomeshea watoto, lakini kidogo kidogo naweka akiba. Hatimaye nikaanza kuiunda hii nyumba kupata miti kidogo hivi. Alafu baadaye nikaanza kununua mchanga, mawe, theluji, nikaanza kuijenga ile nyumba. Nikaona imefikia kiwango kile sasa. Tafanyeje sasa? Nikaanza tena napata bati, nazo bati 32. Zipo hapa hapa.
Ile ya bloku kule mbele.
Hii hapa kati ambayo
Hii inayofuata.
Na vile vile zile tofali nimenunua. Zipo 100 zile. Hiyo ni kwa ajili ya kuongezea juu kule.
Chukua hela zangu zile zile nepe TAFAKU zile, naweka akiba, alafu na mbuzi wangu 6, alafu na kuku wangu 7. Nikijenga nyumba yangu, nikinunua simiti mifuko 5, nikanunua mchanga tripu 3, nikanunua mawe tripu 3, nikaja kujengea nyumba yangu. Nikaboresha nyumba yangu. Ilikuwa nyumba ya matope, matope tope. Sasa ninajiamini upande wa TAFAKU ninaendelea mazuri, maendeleo mazuri kabisa. Nikiwa mlo mmoja, lakini sasa ninajiamini nakula mara 3. Watoto wangu najua wasomesha, wajukuu zangu, mauniform nawanunulia, madaftari nawanunulia, peni nawanunulia. Mimi nina changamoto, nikipita barabarani wanasema, Fatu, kwa nini unavaa kitenge kizuri? Ndio navaa kitenge kizuri, najiamini upande wa TAFAKU. Sina wasiwasi na sina shida ya kuzidi mimi. Nasema sina shida ya kuzidi upande wa TAFAKU. Tena na maendeleo mazuri, na Mwenyezi Mungu ninajalia, anjalieni mzidi kuendelea na mimi niendelee vizuri tena sana. Tena sana. Ninashukuru sana. Na sina dhiki.
Kipindi cha nyuma kabla ya kuwepo mradi huu TASAF ulikuwa una hali gani?
Nalikuwa na hali mbaya kabisa. Nalikuwa na mbaya mbaya kabisa. Nikila mlo mmoja tu mpaka kiembe ngwengwele jioni saa 12 ndio ninakula tena. Lakini siku hizi nina nafasi, ninakula mara 3. Wajukuu zangu wakienda shule wakirudi wanakunywa chai.
Ya nguvu. Wanakwenda shuleni, wakirudi wanakula ugali kwa nguvu. Wanaporudi saa 10 wanakwenda chuoni, wananiacha nakaangiza ubwabwa. Wakirudi wanakula. Lakini kwa TASAF sio hivi hivi. Kwa mradi wa TASAF ninashukuru sana, ninashukuru sana sana sana. Sina matatizo ya kuzidi. Mimi ninajinafasi kabisa, tena changamoto kabisa. Ninashukuru. Na leo nikilala kwenye matope tu. Lakini sasa tunaona nimejenga kwa mawe. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais mimi azidi kunipongeza vizuri, sababu mimi bwana wangu ameshafariki mwaka huu wa 4. Najiendeleza hiyo TASAF, hiyo ndio inaniendeleza mimi. Ndio inaniendeleza mimi. Sina wasiwasi. Asante sana.
Kuunga mkono.
Asante Amina.
Kila la heri. Amina.
Haya, asante.
Mimi nakuja kuleta posa.
Na mkakati wa kupambana